Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Hayo mambo yenu ya balagha. Mimi kwenye balagha humo sipo. Si min babi irada dhikri al-ba'd si nini huko. Mimi nimesema pale ule ujumbe, ile dunia yenyewe haina madhara, bali wale waliomo duniani ndio wanaowapoteza watu. Kwa wale watu waliomo katika dunia ndio wanawaleta madhara kwa wenzao. Kwa hivyo sasa hivi niwaombe utulivu mkubwa sana, niwaombe utulivu wa hali ya juu. Tena itakuwa ni by surprise kwenu nyinyi mliohudhuria na hata kwake yeye mwenyewe Sheikh Yusuf. Ndio surprise hiyo niliyosema. Huu ni muda nimeuonelea unakufaa sana ni kufanyia surprise wewe useme na hadhara hii, hasa kwa ujumbe huu wa dunia. Ewe dunia unanishangaza dunia, ewe dunia unanipoteza dunia. Kwa hivyo mimi najua wewe una uwezo wa kucheza na dunia katika mada hii, na yale utakayoyaona yanafaa kusemwa. Kwa ruhusa ya meza kuu, basi tukuombe uzungumze na hadhara hii. Karibu sana.
Mtihani.
Inabidi ufaulu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumsifu yeye, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ndugu zangu, kama alivyosema ndugu yangu hapa, hii ni surprise, na mimi nikitazama hapa na wazee wangu sasa nashindwa hata kusema mahala gani niweze kupita, lakini yote kwa yote tumesikia ujumbe mkubwa kabisa katika kasida hii Ya kwamba dunia inawadanganya walimwengu, dunia inawadanganya watu, wanamuacha Mwenyezi Mungu na wanamuacha Bwana Mtume Muhammad, wanafanya yale ambayo yaliyokatazwa. Ikhwani, ndugu zangu, miongoni mwa mambo makubwa ambayo yanaweza kuwa ni bora sana na yakaleta msaada mkubwa ni hizi mawalidi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sababu mara kadhaa tunaona mashekhe wetu, wazee wetu wakitoa maelekezo mazuri kabisa katika hadhara hizi za Bwana Mtume Muhammad, na ndio maana tukawa tunasema linapotajwa neno maulid, maana yake hii ni ikhtisaru hikayati almurakkab, maana yake ni kufupisha maneno tu. Uhalisia wa neno hili ilikuwa mtu aseme maulid kwa maana hii mim, maana yake majlisul ilmi, na wau wa dhikri min adduati, na lamu hii lau lafudhatan, lakini kadhalika nadali fi duri au duru hayati almustafa sallallahu wabarik wasallam. Maana yake tunaposema maulid ni kikazi cha watu wanakaa wanapeana ilmu au wanapeana maelekezo ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammadin, lakini kadhalika na wanakumbushana kwa kupeana mauidha mbalimbali, maneno mbalimbali ya Allah na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Lau hata itakuwa ni neno moja watu wakaondoka nalo katika manfaa, ndiyo maana ya kikao hiki cha maulidi. Lakini lengo kubwa la maulidi ni nini? Ni katika hii harufu ya mwisho adal, ambayo ni duru hayati al-Mustafa, katika mzunguko wa maisha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Je, Mtume aliishi vipi na watu? Je, Mtume alikuwa na muamala gani na wanadamu? Lakini je, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aliifanya vipi dunia kuwa ni yenye amani na starehe biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Hayo mara kadhaa tumekuwa tukiambiwa na mashekh zetu, wazee wetu, na inshallah naamini hapa wapo wazee wetu tutayasikia haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mimi leo sina hasa la kusema ndugu zanguni, kwa sababu nao wazazi wangu na ninapenda sana niwasikilize wao, kwa kuwa mzazi neno lake moja linatosha kuwa na uhai wa milele biidhnillah subhanahu wa ta'ala, litabaki kuwepo hata kama yeye atakuwa hayupo biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Yusuf Diwani ametuletea maana ya neno maulidi, na kwa hakika tumepata faida iliyokuwa kubwa sana kwa wale waliotega sikio mfano wangu. Sheikh Yusuf Diwani yeye ni mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam. Hiyo kazi ya kuarifisha meza kuu ni muombe kaka yangu Sheikh Ali Saidi Kizegero, shekhe wa kata ya Mbagala Kuu, lakini pia ni katibu wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam. Sheikh Ali, karibu uambie waliohudhuria hawa waliokuwa mbele yetu ni kina nani, ili waweze kuwafahamu kama wanavyowafahamu watu wengine ambao katika maisha yao pia wala si muhimu kuwajua. Karibu wataje.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'du. Watukufu ndugu zangu hadhirin, nafasi niliyopewa ni kufanya taarifu ya viongozi wetu na hasa viongozi wetu wa kutoka baraza Kwa maana Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, lakini pia mashekhe na maimamu mbalimbali ambao wameweza kufika na kuipamba hadhara yetu hii. Hadhara hii itambue uwepo wa shekhe wetu Sheikh Hamid bin Mas'ud Khatibu wa Jongo, imamu mkuu wa kudumu wa Masjidi Manyema, ambaye pia ni mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa. Hadhira hii itambue pia uwepo wa kadhi wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, Shekhe wetu Shekhe Ramadhan bin Salum Kitogo, yuko walillahi alhamdu, akipunga mkono kwa wale wasiomfahamu, lakini nina imani kwamba wengi wanamfahamu. Kushotoni kwa Sheikh Hamid bin Masudi Jongo ni shekhe wetu wa wilaya hii ya Temeke, Sheikh Zailai bin Sheikh Hassan Bakari, akipamba hadhara hii kwa kufika kwake. Hivi punde tumetoka kumsikiliza Sheikh Yusuf Diwani Mshindo ambaye ni mjumbe wa baraza la mashekhe BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam. Haitebo imekuwa finyu, lau kama wote tungewaweka hapa juu isingetosha, kwa sababu tunaye pia mwenyekiti wetu wa halmashauri ya BAKWATA wilaya ya Temeke Alhaji Ali Mtulia, pia yupo katibu wa halmashauri ya BAKWATA wilaya ustadhi wangu Sheikh Mudhihiri Mchoe, lakini pia yuko katibu mwenzangu, lakini yeye ni katibu wa baraza wilaya Sheikh Abubakari Ngondo. Yupo pia Shekhe mwenyeji wa kata hii ya Mianzini Sheikh Adam Miqdad, lakini pia yuko jirani yake Sheikh Abdullahi wa kata ya Kirungule yuko hapa, lakini pia yuko Maege. Unajua majina ya Kijangata na nikimbia kimbia kidogo. Sheikh Abubakari Mahege, Shekhe wa kata ya Kiburugwa. Lakini hivi punde tumepokea ujumbe wa Shekhe Muhammad Ismaili, mashekhe kutoka kata ya Chamazi wako hapa, walilahi alhamdu. Pia yuko babu yetu Mzee Ahmad Omari yuko naye anaipamba hadhira hii, lakini yuko mzee wetu Mzee Katundu naye pia ameipamba hadhara hii, na wazee wetu wengine wengi. Nani? Mzee Bagawe, isipomtaja vita itaanza, sio? Inshallah. Walilahi alhamdu, hadhara hii imepambwa na mabwana wakubwa hawa, na mimi kwa kipekee ni washukuru kwa kufika kwao, kwa kuwa kufika kwao kumetupa nguvu lakini kufika kwao kumeipamba hadhara hii, na ile imani ya majambo haya inazidi kuimarika kwa kuwaona viongozi wetu wa kitaifa wakiwakilishwa na Sheikh Jongo, lakini wa kimkoa wakiwakilishwa na Sheikh Ramadhani Kitogo Kadhi, lakini pia wa kiwilaya wakiwakilishwa na Sheikh wa wilaya mwenyewe, lakini pia na wa kikata wakiwakilishwa na mashehe wa kata mbalimbali akiwemo mwenyeji wetu. Ya kusemwa yako mengi, lakini kazi yangu ilikuwa ni kufanya taarifu. Hadha wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimemsahau Ali Msuli, na yeye yupo katika hadhara hii.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana, na kadhalika mambo ya maasia. Vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum.